Baada ya nyota wa muziki wa hip hop nchini Marekani Sean Combs maarufu P Diddy kushtakiwa kwa biashara ya ngono na ulaghai, kukamatwa kwake na kufikishwa mahakamani wiki iliyopita, mauzo ya muziki wake katika mitandao mbalimbali imeonekana kupanda ghafla. Kampuni ya data na uchunguzi ya Luminate imesema muziki wa gwiji huyo wa hip hop ulishuhudia ongezeko la wastani wa asilimia 18.3 la namna ulivyopakuliwa mitandaoni kwa wiki ya kukamatwa kwake ikilinganishwa na wiki iliyopita. Profesa wa usimamizi wa biashara ya muziki katika chuo cha muziki cha Berklee, George Howard, amesema hashangazwi na ongezeko hilo kwa kuwa wengi walikuwa wakimfuatilia mitandaoni kutokana na taarifa za mashtaka yake. Howard amesema muziki ni sehemu nyingine ya habari, watu wanajaribu kuelewa kwa undani kinachoendelea dhidi yake. Licha ya Diddy kuingia ubia na kampuni kadhaa ikiwemo Revolt TV na Ciroc Vodka ambazo kwa sasa hahusiki nazo, lakini bado watu wengi wanamfikiria Diddy kama mfanyabiashara na mwanamuziki. Kuongezeka kwa mauzo ya muziki wa Diddy pia kumefananishwa na mauzo yalivyoongezeka kwa muziki wa RK anayetumikia kifungo jela kwa sasa baada ya kukamatwa na makosa ya kingono. Combs au P Diddy anashtakiwa kwa biashara haramu ya ngono na ulaghai, na hati ya mashtaka imeshatoka ambayo inaelezea madai yaliyoanzia mwaka 2008. Inamtuhumu kwa kuwadhulumu, kutishia na kulazimisha wanawake kutimiza tamaa zake za ngono, kulinda sifa yake na kuficha maovu yake. Lakini hata hivyo amekana mashtaka hayo.